Leo tumo katika mtiririko wa sherehe zetu za kusherehekea miaka 60 ya mapinduzi Zanzibar. Kwa nini tunasherehekea miaka 60 ya mapinduzi Zanzibar? Kwa sababu kuna misingi maalum iliyopelekea mapinduzi yafanyike mwaka 64. Haikuwa tu watu waliamka wakasema tufanye mapinduzi, hapana. Kulikuwa na sababu za msingi za kufanya mapinduzi. Mapinduzi yale yalifanywa kwa mafanikio, na kipindi cha miaka 60 hii tunafanya kazi awamu kwa awamu. Hii sasa hivi ni awamu ya 8 kuweza kutekeleza ile azma ya mapinduzi yenyewe. Kwa hivyo tuna furaha sana sisi kwa leo tumefikia miaka 60, na sherehe zote hizi tunajitathmini miaka 60 hii tumefika wapi, tumebaki wapi na tumefanya nini. Kwa hivyo shughuli ni shughuli, au sio? Na wahenga wanasema shughuli ni watu na watu ndio sisi, barabara. Kwa hivyo kwa hakika bila mahudhurio ya viongozi wetu pamoja na wananchi wetu, hii leo shughuli hii isingefana, lakini shughuli imefana, alhamdulillah. Mungu atubariki sote, na nashukuruni sana kwa kuja katika shughuli hii. Lakini pia vile vile nachukua nafasi hii kuwashukuru sana kamati yetu hii ya maandalizi ya sherehe ya mapinduzi ya Zanzibar ya miaka 60 kwa kunipa fursa hii ya kuja kufungua rasmi barabara hizi mbili zenye urefu wa kilomita 2.8. Kwangu mie hii ni fursa kubwa sana, na fursa hii naithamini sana. Nimefurahi sana kwamba na mie nitaingia katika historia ya jimbo la mtani wangu wa maisha. Mmeona hapo alivyonitania. Kwa hivyo nimefurahi sana kuona kwamba na mimi jina langu limeingia katika maendeleo ya Dimani. Lakini nasema kwamba sehemu hii hapa inakuja kuwa ni mji mkuu wa pili kutoka huko mjini, na huenda huu ukawa ndio mji mkuu wa Zanzibar hasa. Kwa hivyo na mimi kuingia katika historia huku, aha, nimefurahi sana. Kwa hivyo nashukuru sana kwa kunifikiria kunipa fursa hiyo. Jina langu limeingia hapa na historia hii itaandika kwamba tulikuwepo hapa leo, au vipi? Kwa hivyo nchi yetu imepiga hatua kubwa sana ya maendeleo. Kwanza sio tu kupata uhuru wa Zanzibari uliwapa nguvu ya kuweza kuweka viongozi wao ambao wanaongoza miaka yote hii, lakini pili ni kuondosha unyanyasaji, kuondosha udhalimu mkubwa uliokuwa ukifanywa na wakoloni, na hakukuwa na Mzanzibari ambaye angeweza kufanya jambo lolote katika nchi hii. Heshima na utu uliotuletea mwasisi wa mapinduzi yetu Sheikh Abeid Amani Karume ndio tuliotoka hapa hii leo tulipo, tunakaa hapa tunajinasibu. Yote haya ni juhudi za wazee wetu hawa wakiongozwa na mzee wetu Sheikh Abeid Amani Karume. Ndugu zangu wananchi, mara baada ya mapinduzi wananchi wa Zanzibar walianza kuchakarika, kila mwananchi wa nchi hii, licha tu ya kuwa na haki ya kuishi kwa amani, lakini vile vile kupata elimu bure, matibabu bure, kupata makazi na ustahiki ya kuishi mwanadamu. Matibabu bure. Leo miaka 60 matibabu ni bure. Hakuna nchi yote nimetembelea dunia nzima, sijaona nchi hata moja ambayo mtu ende hospitali akapewe matibabu bure. Hakuna, lazima ulipe. Kwa hivyo hapa matibabu ni bure na elimu ni bure. Vile vile tunamiliki ardhi, tunajenga nyumba zetu za makazi, 1, 2, 3, 4, uwezo wako. Kwa hivyo nasema kwamba baada ya kufariki tu Marehemu Sheikh Abeid Amani Karume, awamu zikawa zinafuata zinaendelea mpaka hivi leo tumo katika awamu ya 8 tukiongozwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi. Mimi nataka niwaambie tu, Dr. Hussein nafanya kazi naye sasa hivi miaka 3 kamili. Nafanya kazi naye Bennett. Nafanya kazi naye na najua ana vision gani, ana uoni gani. Na sisi kama wafuasi wake tunamsaidia kwenye kazi hizi. Kazi ya kwanza ni kujifunza kiongozi wako anataka nini. Hasa kasema hapa ndugu yangu mkuu wa mkoa kwamba wewe bwana unamsaidia sana Mheshimiwa Rais. Namsaidia kwa sababu ya nia yake thabiti ya kutaka kuleta maendeleo ya Zanzibar tena kwa haraka sana. Huyu bwana hana chuki, watu wote kwake ni sawa, hana ubaguzi wa aina yote. Sote sisi mawaziri wake tunafanya kazi naye. Mimi natoka chama chingine, sio chama chake yeye, lakini najinasibu kwamba rais wangu ananipenda, anafanya kazi na mimi, hajawahi kunibagua, na sijirapo kwake naombi akanambia rudi. Ananisikiliza, ananifahamisha, ananiongoza, na mpaka sasa hivi wizarani kwangu kazi zangu zinakwenda vizuri sana. Kwa hivyo hii awamu ya 8 mtaona kwamba kuna maendeleo ya haraka sana. Kwa kipindi kifupi tu mambo mengi sana yamefanywa. Mimi Wizara ya Afya kule mambo ambayo kwamba nimeweza kufanya katika kipindi cha hii cha miaka 8 hii, cha miaka 8 hii, kwa miaka 3 hii hapa, haijawahi kufanyika miaka 20 iliyopita. Kwa hivyo huu ni ushahidi tosha kwamba Dr. Hussein ana nia safi ya maendeleo makubwa kwa Zanzibar. Ndugu zangu, ujenzi wa barabara hizi zinazozindua leo zitawasaidia sana wananchi wanaoishi katika maeneo haya na maeneo ya jirani katika kupata huduma rahisi ya usafiri, usafirishaji wa bidhaa zao za kilimo na mambo mengine ya maendeleo. Maisha pala pakijenga barabara na maendeleo mengine na yanafuatia. Kwa hiyo mimi nina hakika kwamba ujenzi wa barabara hizi utaweza kuimarisha wananchi wanaoishi katika maisha ya wananchi wanaoishi katika maeneo haya. Lakini hapa katika barabara ambazo Mheshimiwa na ndugu yetu naibu katibu wa Wizara ya Ujenzi akaeleza njia nyingi zitakazojengwa, lakini tunasema mbona njia imejengwa kutoka kule kuja huku? Vipi hii hapa njia ya Kisauni Fumba, mkataba umeshatoa saini, mkandarasi ameshapatikana, hilo naelewa, na naamini kwamba wakati wote hapa mkandarasi ataingia kazini na kipindi kifupi kijacho barabara itokayo Kisauni Fumba itakuwa imekamilika na mambo yatakuwa bambam. Kwa hivyo naamini kwamba kukamilika barabara hii itaweza kunyoosha kabisa yale malengo ya kufanya mji huu kuwa mji wa kisasa wenye majengo ya kisasa na ule uwekezaji wa kisasa. Kwa hivyo ndugu zangu wananchi, tuwe na subra, mazuri yanakuja, lakini ukaenda kwa mshoni wewe ukampa kitambaa chako akushonee, kitambaa umekinunua kwa pesa nyingi, ukimpa mshoni, ondoka usikae, ataanza kukitia mikasi akichachate chote kitambaa chako, mara utampiga kibao. Lakini ndio mshoni anakushonea. Sasa na sisi tustahamili hapa, inapita bulldozer, nyumba inatikisika, Kifusi kinawekwa huku, huku kunaingia vumbi, huku kuna hili, kuna lile. Tuvute subra, dada dhiki faraji. Yakimaliza hayo yote hayo, tunasema kuna mabati mengi, ndio mabati yakiondoka kuna kuja mema, au sio? Vumbi jingi, ndio vumbi likiondoka barabara tayari, au sio? Kwa hivyo tuwe na subra, tumwachie mshoni akatekate anavyoona kwa mujibu wa mshoni wake, akisha atupe gauni ulitie mwilini utizame. Hata muziki hamna, utacheza mwenye peke yako. Basi hayo ndio kwamba Mheshimiwa Rais anatuletea maendeleo ya hali ya juu. Nataka niwaambieni kwamba tunao jamaa zetu tuko jirani jirani, nchi za jirani huko, wanatuonea choyo bwana. Sema he, nyinyi mnakwenda mnaruka. Tunawaambia hata bado kazi inaendelea, na kipindi kifupi tu mtaona kwamba Zanzibar imepata mabadiliko makubwa sana. Hata sherehe ya mapinduzi ya miaka 60 ikifika kilele mtakuja kuona nyie Zanzibar mpya kabisa.